Ya kina kidogo kuhusiana na nini hasa tafsiri ya ndoto, kwa nini ndoto ina faida gani, ina madhara gani, ziko ndoto za aina ngapi? Yote haya tunayafanya nia na madhumuni nikikupa uwanda mpana wa ufahamu wewe mtazamaji wetu, pale unapopatwa na ndoto ujue thamani, ubora na umuhimu wa kuifuatilia kwa karibu. Ndoto kimsingi ni taarifa inayotoka kwa Mwenyezi Mungu kwenda kwa mwanadamu juu ya taarifa za mambo ya kispirituali, kwa sharti tu ndoto hiyo ikiwa ni ndoto inayotokana na Mwenyezi Mungu. Na hii inasababishwa na ukweli kwamba kuna aina tatu za ndoto. Aina ya kwanza ya ndoto ni zile ndoto zinazotokana na kumbukizi, yani ndoto za kimawazo, ndoto za fikra. Mwanadamu anaweza kuliwaza jambo na likamkaa katika moyo, na jambo hili akajikuta analiota moyoni ama analiota ndotoni wakati anapoamka au anapokuwa amelala, anajikuta ameota hiyo ndoto, na akiamka anaweza akakumbuka kwamba kuna kitu alikiota, lakini kile alichokiota anakuwa anaota tukio lile lile. Na hapa naomba nifahamike vizuri kwa nyinyi watazamaji wetu, kuna tofauti ya kuota ndoto ambayo baadaye inatokea na kuna tofauti ya kuota ndoto inayotaja matukio ambayo umeshayafanya. Ndoto kumbukizi ni ile ambayo inatokana na jambo ambalo umeshalifanya. Kwa mfano, labda ulikuwa kwenye sherehe ya harusi, au ulikuwa kwenye msiba, ama ulikuwa kwenye jambo la shughuli za kazi, au ulikuwa kwenye shughuli yoyote katika maisha yako, ulikuwa kwenye jambo hilo, shughuli ile ikajirudia katika ndoto. Yani jambo limeshafanyika na baada ya kufanyika lile jambo likajirudia katika ndoto. Yani lile tukio ambalo umeliishi, lile tukio ambalo umelifanya, au mazingira ambayo umekuwepo, labda mchana, huenda ikawa baada ya siku moja nyuma, au siku mbili au siku tatu, ukawa lile jambo limejitokeza upya kwenye ndoto. Yani yale yale maisha, shati lile lile, nguo ile ile, ikajitokeza, ukaliona lile jambo upya. Hii tunaita ndoto kumbukizi. Hii tunaita ndoto inayotokana na fikra. Ndoto hii ni tofauti na ile mwanadamu anaota kwanza kitu, alafu akishaota anakisahau. Baada ya kukisahau kile kitu alichokiota, anaweza kukaa mwaka, miezi 6, miezi 8, miaka 2, miaka 3, alafu yale mazingira aliyoyaota ndotoni anakutana nayo. Yale mazingira aliyoyaota akiwa ndotoni kule anakutana nayo sasa kwenye uhalisia. Huenda anaweza akawa aliota katika ndoto, pengine aliota amekwenda kwenye mji una ghorofa, atakutana na mtu mwanamume, atasalimiana naye, kuna mtu atahitaji kutoa sadaka, au kuna mtu atagombana naye, au kuna mtu hivi kadha wa kadha wa kadha, au kuna kitu atapewa, au atakuwa na mtu anasafiri naye kwenye usafiri, au atasimama naye mahali. Alafu baada ya tukio tu kutokea, huyu mtu sasa anavuta kumbukumbu, ili tukio kuliota ili, yani haya mazingira nilionayo hapa nilishawahi kuyaona ndotoni kabla, yani hapa sasa nipo katika ili tukio tayari naenda kuiona ile taarifa niliyoiota zamani, ndiyo inatokea hapa. Hii hatuiiti ndoto ya nafsi, hii hatuiiti ndoto ya kumbukizi, hii ni ndoto tunaita ndoto ya kiruhani. Hii tunaita ndoto ya kiruhani. Kuna baadhi ya majini wanapokuwa na baadhi ya watu wenye aina fulani za nyota, au watu wenye aina fulani za marohani tu, au watu fulani wenye aina fulani za mizimu ya asili ambayo imekuwa na tabia ya kuyasoma maisha ya siku za baadaye na kuipa au kujipa taarifa ya mambo yatakayokuja, kuyaona mambo yatakayokuja.
Jambo hili linalotokea hapa linakuja kumfanya mtu aione ile ndoto katika mazingira yale aliyoiota. Kwa hiyo analiona tukio lile lile aliloliona ndotoni, anakwenda kuliona mbele. Hii ni aina nyingine ya ndoto, na hii ni moja kati ya ndoto muhimu. Ukijiona unafikiria jambo au unaota jambo kisha linatokea, basi wewe una kitu cha ziada Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa lugha nyingine, wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa external power, amekupa nguvu ya ziada ya kuyatambua mambo kabla hayajatokea. Na mara nyingi haya unayapata ikiwa katika maisha yako una rohani, una jini ambaye anakupa taarifa mapema. Baadhi ya watu husema huyu mtu ana unabii. Baadhi ya watu husema mimi ni nabii, kwamba naweza kutabiri mambo yanayokuja. Si unabii, si unabii. Narudia tena, si unabii. Hapa hakuna unabii. Hapa ni nguvu ya ziada ambayo ni spiritual power ambayo Mwenyezi Mungu anakupa ili uweze kuishi nayo. Na huyu mara nyingi huwa anakuwa jini anayeweza kuishi na malaika, ambaye ndiyo anaweza akafanya hicho kinachoitwa unabii. Ni nabii wa Mwenyezi Mungu peke yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakoma katika kuufundisha unabii kwa kumleta nabii wa mwisho, naye ni Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wengine wote hatupati wahai, hatupati ufunuo kupitia malaika. Tunaweza tukapata external power, nguvu ya ziada, nguvu ya nje, ambayo mara nyingi hii spiritual power tunaipata kutokana na viumbe wanaoitwa majini. Na hawa wanaweza kuwa majini ambao Mwenyezi Mungu amekutunukia kama sehemu ya marafiki zako katika maisha yako, au amekupenda wenyewe kutokana na nini? Kutokana na ile asili ya maisha yako katika familia yako ya asili. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kitu ambacho nataka tu nikwambie, aina ya kwanza ya ndoto ni hiyo. Aina ya pili ya ndoto ni ndoto inayotokana na sheitani. Hii ni ndoto ambayo jini sheitani au masheitani wa kijini ambao wanakaa karibu na watu huwa wanawaletea ndoto hii katika vichwa vyao kwa lengo la kuwafitinisha ima na Mwenyezi Mungu au kuwajengea hofu juu ya maisha yao. Mfano, kuna baadhi ya watu kila akikaa yeye anaota watu wanamroga. Kila akikaa yeye anaota watu wanamroga. Yaani yeye maisha yake yote ni kuota fulani mchawi, fulani kamroga, fulani alimjia usiku, fulani alimfanyia hivi. Yaani anaishi maisha ambayo hamwamini mtu yoyote. Yaani kila mtu kwake anaishi naye kwa tahadhari kubwa, kwa hofu kwamba ni mchawi anamfanyia ubaya. Kuna watu katika maisha yao anapoishi, kila mtu anamuona amejiandaa kwa ajili ya kumdhuru yeye na hamuamini. Kila anayemuona hamuamini. Lakini chanzo cha msingi wa haya ni ndoto anazozipata usiku. Usiku anamuota fulani kaja kawanga, anamuota fulani kaja kamfinya, anamuota fulani kaja kamfanya hivi. Na wakati mwingine ile ndoto inavyokuja katika ile kumjengea hofu, shetani kumjengea hofu mtu, anaota ile ndoto amechanjwa kiwembe, alafu akiamka anakuta kweli amefinywa au kiwembe kimechanjwa. Sana anajiuliza, nani kanichanja? Kumbe shetani ametengeneza fitina na faraka baina yake na jamii inayomzunguka. Lengo la shetani ni kumhofisha. Lengo la shetani ni kumfanya anatengeneza magomvi, anatengeneza ile hali ya kutokuwa na mahusiano mazuri baina yake yeye na watu wanaomzunguka. Hii ndiyo ndoto ya kuhofisha. Hizi ndio mfano wa ndoto za kisheitani ambazo mara nyingi huwa sio ndoto za kweli. Ni ndoto zinazoandaliwa kumfanya huyu muotaji ajitengenezee maadui na awe anaishi kwa wasiwasi muda wote. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema, kul, sema, a'udhu birabbin nasi malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannasi Alladhi liwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume na anatuambia Waislamu, sema najilinda kwa Mola wa watu. Lakini mwisho mbele wa aya Mwenyezi Mungu anasema alladhi yuwaswisu fi suduri nasi, najilinda na shetani wa kijini na kibinadamu ambaye huzitia nafsi za watu juu ya wasiwasi. Minal jinnati, na katika mashetani hawa kuna kundi katika majini, wanasi, na kundi katika watu. Kwa hiyo watu na binadamu na majini ni miongoni mwa viumbe ambao anaweza kukutengenezea hofu ukafika mahala ukawa mtu mwenye mashaka. Sasa mwanadamu anawezaje kuwa shetani wa kujengea hofu? Shetani anaweza kuja kwa sura ya binadamu, anaweza kuja kwa sura ya kibinadamu, lakini moyo wake ukawa shetani, akakuletea taarifa ambazo zinakwenda kuharibu maisha yako, zinakwenda kujenga hofu katika maisha yako. Na hii mwisho wa siku inaleta madhara gani? Hii mwisho wa siku inaleta madhara ya kukutengenezea uadui baina yako na watu wanaokuzunguka. Kwa muktadha huu ndiyo maana tukasema kuna aina ya pili ya ndoto, na hii ni ndoto ya shetani ambayo mara nyingi ikiwekwa katika maisha yako huwa inatengeneza hofu. Mpenzi mtazamaji, tunapozungumzia tafsiri za ndoto, ni vema kwanza ukajua ndoto zimegawanywa katika makundi mangapi. Kwa hiyo ndoto ya kwanza nimeitoa fasiri yake, ni ile ndoto inayotokana na ndoto kumbukizi. Ndoto ya aina ya pili nimetoa maelezo yake, ni ile ndoto inayotokana na mashaitani ambayo lengo lake ni kukutia hofu na wasiwasi katika maisha yako. Na ndoto ya tatu ni ile ndoto ambayo inatokana na taarifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analenga kukuletea taarifa mja wake, ili mja wake upate kutambua mambo mbalimbali, ile mja wake upate kufahamu taarifa za kispirituali ambazo katika maisha yako unatakiwa kuzifanyia kazi. Ima kuna taarifa mbaya ambayo Mwenyezi Mungu anakusudia kukueleza, au kuna taarifa nzuri ambayo Mwenyezi Mungu anakusudia kukueleza ili upate kuishi ima kwa tahadhari au uishi kwa kujipanga ili kufikia ile neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia kukuletea. Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu utakuwa umefahamu kwa kina kabisa tafsiri za amini maana au migawanyo ya aina za ndoto kwa namna zilizogawanyika katika makundi mbalimbali. Sasa baada ya kutambua haya kwamba ndoto zimegawika katika makundi, mwanadamu anatakiwa kufahamu pia ndoto zimegawika katika makundi makubwa mawili. Yaani hizi ndoto zinazotokana na taarifa ya Mwenyezi Mungu ni ndoto zilizogawanywa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni ndoto nzuri, yani bishara njema. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analenga kutoa bishara njema kwa mja wake, analenga kumpa taarifa nzuri kwa mja wake. Na haijalishi ndoto hii imekuja kwa sura gani. Inaweza kuwa ni ndoto inayoleta bishara njema, lakini ikaja kwa sura ya ubaya, na inaweza kuwa ndoto inayokuja kwa sura ya ubaya, amini sura ya wema, lakini ikaleta bishara mbaya. Ndio kusema hakuna formula maalumu ya ndoto moja kwa moja inayoonyesha ukiota tu ndoto nzuri maana yake hiyo inaashiria vitu vizuri. Hakuna formula hiyo. Au ukiota tu ndoto ambayo inaashiria ubaya, kwamba ndoto hiyo itakuwa na malengo mabaya au nakusudiwa utapata kitu kibaya. Hapana. Ndoto katika mfumo wake, ndoto katika mafuhumu yake, ndoto katika tafsiri zake haikulengwa wala hazikuwekwa katika utaratibu huo. Wafasiri wa ndoto wakiongozwa na mwanachuoni mkubwa Muhammad ibn Sirin, yeye binafsi ameeleza kwa kina tafsiri za ndoto, miongoni mwa wasomi wakubwa duniani aliyefundisha tafsiri za ndoto, aliyejaliwa karama ya kufasiri ndoto kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwenda kwa mja wake huyu Ibn Sirin, ambaye huyu ni mwanachuoni wa Kiislamu.
Na hapo utakwenda kujifunza kitu kwamba dunia nzima leo wafasiri wote wa ndoto wanapokwenda kufasiri ndoto, wafasiri wote wanaofasiri ndoto, ili ndoto zao kwa viwango na mizani ziwe zinatoa tafsiri halisi ya ndoto, ndoto zao huwa tunazikagua au zinakaguliwa kupitia tafsiri ya vitabu vya ndoto alivyoandika Muhammad ibn Sirin. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndio mwanachuoni wa dini ambaye Mungu alimpa nguvu na uwezo na karama ya kufasiri aina mbalimbali za ndoto kutoka kwenye kila tafsiri ya koo za ndoto, iwe ndoto nzuri au ndoto mbaya, iwe ndoto inayokuja kwa sura nzuri lakini kwa taarifa mbaya, au iwe ndoto inayokuja kwa sura mbaya lakini inalenga kuleta taarifa nzuri. Muhammad ibn Sirin yeye amekuwa mwanachuoni nguri na gwiji kabisa katika kufasiri ndoto. Kwa hiyo mara nyingi tunaposimama kwenye kufasiri ndoto, tunatazama mizania ya ndoto kupitia wanachuoni wakubwa wa dini. Miongoni mwao ni huyu, wako wengi, lakini miongoni mwao ni huyu. Mpenzi mtazamaji, na wewe leo tunapokwenda kukufasiria ndoto hapa, tutaweka misingi ile ile ya kutengeneza mazingira ya kujua haswa tafsiri ya ndoto tunayokwenda kukupa ni tafsiri halisi yenye ukweli, na ndiyo malengo ya Mwenyezi Mungu katika kukupa tafsiri halisi ya ndoto ili kutambua ndoto inayogusa maisha yako ya kila siku. Mpenzi mtazamaji, kama tulivyokuwa tukieleza mwanzo kwamba leo tutakwenda kuzungumza tafsiri za ndoto mchanganyiko. Tunakwenda kuzungumzia tafsiri za ndoto mchanganyiko. Nia na madhumuni ni kwenda kujifunza maana halisi za ndoto ambazo wanadamu tumekuwa tukiziishi, na tunakwenda kujifunza tafsiri za ndoto mchanganyiko ili kutambua maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tujifunze katika maisha yetu. Mpenzi mtazamaji, kama ungependa kufahamu mengi kuhusiana na maisha yako, nitumie fursa hii kukuomba tu, unaweza ukapata fursa ya kutembelea ofisini kwetu. Ofisini kwetu ni Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3. Ofisini kwetu ni Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3. Kama unapenda kupata mawasiliano ya ofisini kwetu, unaweza ukapiga simu zifuatazo: 0710 400 200. Namba ya mawasiliano ya ofisini kwetu ni 0710 400 200. Namba hii itakusaidia kupata mawasiliano ya ofisini kwetu, na biidhnillahi utapata vingi vitakavyokusaidia kwenye maisha yako. Islah Islamic Dua Center iliyopo Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba namba 3, ni moja kati ya ofisi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuwa na vitu vingi vya kukusaidia. Kwanza, tumefanya tafiti nyingi za kimatibabu zinazohusiana na maradhi au matatizo yanayowagusa watu mbalimbali. Tuna dawa na tuna njia za visomo, tuna dua na kadhalika, ambazo kimsingi ukipata fursa ya kufika pale tutakufanyia uchunguzi wa kina kabisa kupata kugundua kwamba wewe ni nani, una tatizo gani, tatizo lako linatokana na nini, na njia nzuri ya kukusaidia ni ipi, ili tukufikishe kwenye lengo ambalo umekuwa ukilikusudia. Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba namba 3, ndipo ambako tunapatikana muda wote ambao wewe utapenda kututembelea pale. Lakini hapa tumekuwa na huduma za visomo vya ruqya, tumekuwa na matibabu ya magonjwa mbalimbali ya kibiolojia.
Katika ofisi yetu ya Islah Islamic Dua Center pale Ilala Bungoni tunatibu magonjwa ya sukari, tunatibu magonjwa ya presha, tunatibu magonjwa ya uzazi, tunatibu magonjwa ya mifupa, tunatibu magonjwa ya mfumo wa damu kwa maana ya allergies, tunatibu magonjwa ya aina zote, uvimbe, mambo ya moyo na magonjwa mbalimbali ambayo mwanadamu anaweza kuyapata. Ilala Bungoni ni moja eneo ambalo tumekuwa tukitoa taarifa vizuri kabisa, ama tumekuwa tukitoa matibabu vizuri kwa uhakika sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, ikiwa na wewe unatamani kupata fursa ya matibabu kupitia ofisi zetu, basi karibu sana Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3. Namba za simu za kupiga ni 0710 400 200. Kwa wale mlio nje ya Dar es Salaam au nje ya Tanzania, unaweza kutupigia kwa alama ya kujumlisha 255 710 400 200. Alama ya kujumlisha 255 710 400 200. Namba hizi zitakupa mwongozo wa kufika pale. Lakini kwa wale ambao wanasumbuliwa na mambo ya kispiritual, inawezekana maradhi, umetembea katika hospitali nyingi bila kupata matokeo, bila kupata majibu, umetumia dawa sana, lakini bahati mbaya bado hujapata matibabu ya hali ya hakika, hujapata shifaa, magonjwa yamekuandama. Mwisho wa siku unakwenda hospitali unaambiwa hebu nenda kajaribu na mambo ya Kiswahili. Basi kama unaambiwa hivi hospitali, au wewe mwenyewe tu katika kukaa kwako unaona iligonjwa au haya matatizo, ugonjwa nilionao, kwa namna nilivyohangaika katika hospitali mbalimbali, yawezekana mimi tena sina shida za magonjwa haya kibiolojia. Basi nikuombe tu, njoo Ilala Bungoni. Tuna njia nyingi kwanza za kugundua kama kweli wewe umerogwa, ni kweli umesibiwa na mizimu michafu, ni kweli umesibiwa na majini mabaya, ni kweli umesibiwa na uchawi. Tuna njia nyingi, lakini kwa sasa kubwa ni hii ifuatayo, ambayo ni kupata udi wa Hasadi Gadi. Ukinunua udi wa Hasadi Gadi pale ofisini kwetu Ilala Bungoni kwa thamani ya shilingi 10,000, utachomoa stiki moja katika ule usiku kabla ya kulala. Kama fahamu bado zipo na una uwezo wa kujitambua, chukua udi wako uweke mikononi mwako, mwambie Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu kwa khawasi hii ya udi, nioneshe mimi shida yangu ni nini. Kama kuna mtu kaniroga, kama ni uchawi ndio unanisumbua, kama nina mizimu ya kwetu ya asili, kama nina majini wachafu, Mwenyezi Mungu usimruhusu shetani akaichezea nafsi yangu nikaanza kuwahisi watu hali ya kuwa mimi sijui nini kinachonisumbua. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu usiku wa leo kupitia udi huu nionyeshe nini shida yangu. Chukua udi wako huo baada ya maombi yako mengi utakayoyaona mwenyewe, alafu chukua udi wako weka kwenye pilo, weka kwenye mto, kule chini ya mto, lala. Pata muda lala, na biidhnillahi karimu, ukilala usiku huo itakuja picha kamili ya mkanda inayohusiana na maisha yako. Itakuja picha kamili inayohusiana na matatizo yanayokusumbua. Kama kweli umerogwa, utakwenda kuona hapo. Kama kweli umesumbuliwa na mizimu mibaya, utaoneshwa hapo. Kama kweli umesumbuliwa na majini wachafu, utaoneshwa hapo. Kama kweli umesumbuliwa na hasadi, utaoneshwa hapo. Huo ndo msingi wa matumizi ya udi wa Hasadi Gadi, na hii ndiyo njia ya kwanza bora kabisa. Badala ya kwenda kupiga ramli ukaanza kuwashuku watu na ukapewa taarifa za uongo, muombe Mwenyezi Mungu msaada wa kutambua tatizo lako kupitia Hasadi Gadi. Na huu ndio msingi wa matumizi ya Hasadi Gadi, na hii ndiyo njia ya kwanza kwetu kwa sasa tunaitumia kutatua changamoto za watu. Hata hapa Lubumbashi nilipo, baadhi ya watu wamekuja kwangu, pale ninapompa fomu akajaza vitu vingi, lakini maelezo yake na fomu nikaona kuna vitu vimejificha. Labda mtu karogwa alafu ule uchawi nao umerogwa umefichwa. Huwa namkabidhi Hasadi Gadi, nampa, anakwenda kulalia, inakuwa na majibu. Lakini wengine nimekuwa nikifanya nao dua na wakabidhi Hasadi Gadi, tunaichoma na mtu anatia nia wakati tunafanya dua, akienda kulala, akilala tu, kesho yake akiamka asubuhi anakuja na taarifa kamili kabisa kwamba tatizo lake ni tatizo gani, linasababishwa na nini.
Kuja na taarifa, na hapo tunapata uwepesi kuliendea katika kutatua changamoto zake na kumpa tiba. Huu ndio faida kubwa ya kuwa na hasadi jadi, na ndo lengo la msingi la sisi kuiandaa hasadi jadi kule India ili ikusaidie. Japokuwa angalizo, japokuwa naomba nitoe angalizo, japokuwa hasadi jadi feki ni nyingi sana. Niko hapa Lubumbashi, kuna watu wamepelekewa hasadi jadi katika maduka fulani hapa Lubumbashi, wameenda kununua, lakini haikuleta majibu. Lakini haikuleta majibu. Ina maana gani hii? Ina maana kwamba hasadi jadi feki utaitofautisha na original ya kwetu kwa kupata matokeo ya kweli. Sasa ukitaka hasadi jadi ya kwetu ya kweli, nenda pale Ilala Bungoni au tupigie simu namba 0710 400 200 kwa wale waliopo Tanzania, 0710 400 200. Na kama kule Tanzania unataka kupiga lakini uko nje ya Tanzania unataka kuwapigia pale ofisini, anza na alama ya kujumlisha 255 alafu 710 400 200. Ninaposema 400 200 namaanisha 400 200. Kwa wewe ambaye uko Lubumbashi unataka kuniona hapa Lubumbashi, unataka udi wa hasadi jadi hapa Lubumbashi, piga simu zifuatazo: 098 46 45 690. Narudia namba 098 46 45 690. Namba hii haina WhatsApp mpaka sasa, bado hatujapata WhatsApp, lakini tunafanya jitihada maksudi kuipatia system ya WhatsApp, kwa sababu moja vitu ambavyo tumejifunza, Wakongomani wengi wanatumia njia za WhatsApp kwenye mawasiliano kuliko upigaji wa simu wa kawaida. Kwa hiyo tutaweka muda sio mrefu, namba hii itakuwa na line yake kwenye WhatsApp, na wale ambao wangependa kupata mawasiliano kupitia WhatsApp, inshallah wiki hii haitaisha, kila mmoja atapata namba hii ikiwa katika mtindo wa WhatsApp. Kwa hiyo nitumie tu fursa hii kukuomba mpenzi mtazamaji wangu, kama na wewe unatamani kupata huduma zetu, Dar es Salaam namba ni hizo na hapa namba ni hizo, na wale wanaotaka kunipigia simu mimi moja kwa moja wanaweza kunipigia kwa namba 0748 800 400, 0748 800 400, au alama ya kujumlisha 255 748 800 400. Namba hii itakuweka nafasi moja kwa moja, utapata mawasiliano yangu na unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja na tunaweza kuzungumza bila ya mashaka. Sharti tu unipigie simu hii nikiwa sipo kwenye kipindi live, kama ambavyo hivi sasa nipo kwenye kipindi. Ndugu yangu wa Kenya naona ananipigia, niko live kwenye kipindi, nikuombe tu baada ya kipindi utaongea nami inshallah. Kwa sasa kata tu simu yako, sitaweza kupokea. Ndugu yangu wa Kenya ambaye umenipigia, niache kwanza, niko kwenye live ya kipindi. Mpenzi mtazamaji, baada ya maelezo haya nitatumia fursa hii, baada ya mazungumzo yangu nitajaribu kueleza ndoto chache, lakini kutokana na muda leo ningependa sana nitumie fursa hii kuomba simu kutoka kwa wasikilizaji wetu, ambayo namba yetu ya simu ni 0710 400 200 live. Unaweza kupiga hapa. Ningependa leo nizungumze zaidi kupitia simu, na hapa utapiga kwa WhatsApp kwa sababu namba hii haiendi moja kwa moja. Kwa wale ambao mngependa kupiga simu ili tuweze kuwasiliana na uweze kueleza chochote kutoka hapa, utapiga namba 0710 800 400, 0710 800 400. Kwa yeyote anayetaka kuuliza tafsiri ya ndoto yake, basi atapiga namba hiyo, na biidhnillahi karimu nitatafsiri ndoto hapa kwa takribani dakika zisizozidi 22 kuanzia sasa. Tuna dakika takribani 22 za kupokea simu kabla ya kufika saa 4 kamili ya saa za Kongo, ambaye ni saa 5 kamili kwa saa za Tanzania. Namba ya kupiga ni 0710 800 400 kwa wale ambao wangependa kupiga simu. Mpenzi mtazamaji, Miongoni mwa ndoto ambazo watu wengi zimekuwa zikiwasumbua ni kuota ndoto unakula chakula. Miongoni mwa ndoto ambazo watu wengi zimekuwa zikiwasumbua ni kuota ndoto unakula chakula au unakula nyama. Kimsingi ndoto ya kula imegawanywa katika makundi na nitaieleza, lakini tuna msikilizaji hewani, wacha tumsikilize kwanza, alafu baada yake nitarudi kufasiri ndoto ya kula chakula. Msikilizaji watu hewani, hello.
Salamu alaikum.
Wa salam, uko nasi katika tafsiri za ndoto?
Ndiyo,
Karibu mamangu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Amina, napiga simu kutoka Kibaha.
Amina, karibu kutoka Kibaha, Tanzania. Tuisikilize ndoto yako.
Mimi naotaga ndoto inayojirudia mara kwa mara ni ndoto ambayo nakuwaga nipo katikati ya bahari, alafu niko kwenye meli kubwa.
Ndio.
Hiyo meli niko na watu wamevaa nguo nyeupe tupu, alafu wale watu wamenikalisha kwenye kiti, lakini mimi nguo nyeupe nakuwa sijavaa. Lakini wale watu yani mtu mmoja anamwambia mtu mwingine kwamba mbona huyu hujamletea nguo zake, mletee na yeye avae. Na muona ule mtu anaingia ndani ya maji, anatoka ananiletea na mimi nguo nyeupe navaa, na vile vidude ambavyo anavaaga makwini kichwani na kuwa navalishwa. Sasa mmoja akamwambia mwingine, mbona hujamletea pete yake? Akasema pete hii hapa nayo, akatoa pete yenye kito chekundu, lakini ile pete kabla sijakabidhiwa, mmoja akamkatalia, akamwambia usimkabidhi, muda bado, tutamkabidhi muda ukifika. Sasa nakuwa sielewagi, maana najirudiaga mara kwa mara.
Asante Amina mwanangu, karibu sana katika kipindi cha tafsiri za ndoto, na naomba sasa nikupe fasiri halisi na kamili kuhusiana na ndoto yako. Kuota ndoto hiyo unayoiota huko katika bahari, katikati ya bahari, na huko kwenye meli kubwa, na kuna watu wengi na wengi wamevaa nguo nyeupe, hiyo inaashiria kwamba wewe ni mmoja kati ya familia unayoishi na majini.
Sawa.
Una kundi la falme ya kijini ambalo linaishi chini ya bahari na wewe ni katika malikia wao.
Ndio.
Majini wanaweza kuteua malikia katika binadamu na wanaweza kuteua malikia katika majini wenzao. Wewe wamekupenda na wamekuteua kuwa malikia katika kundi la binadamu unaoenda kupata umalikia huko katika familia ya kijini au katika koo ya kijini au katika hiyo tunaweza tukasema katika himaya ya kijini inayoishi baharini. Lengo la kupewa ile taji ni kukuthibitisha kwamba wewe ni miongoni mwa malikia, lakini ile pete ni chombo au kitu kitakachokwenda kukuunganisha wewe na wao au wewe na familia yao, kuwa sasa unakwenda kutawadha rasmi kuwa malikia katika hiyo familia. Lakini itakavyokuwa, msingi na malengo, mwisho wa siku watakuhitaji kwa ajili ya kukutumia au kukupa kazi ambayo wao wanatamani uipate. Na hii inaweza kuwa kazi ya tiba au kuwaombea watu dua au kuisaidia jamii kwa namna yoyote ile ambayo wewe utapaswa kuifanya ili uweze kuisaidia jamii. Maanake hilo ni kundi la majini wema wanaoishi chini ya ardhi, wanaokutaka wewe uwe msaada kwa binadamu na majini wenzao. Kwa hiyo unakokwenda utapata nafasi ya kufanya kazi ya kusaidia watu kwa namna yoyote, ila wanaamini umri wako bado, wanakusubiria, muda ukifika watakukabidhi kazi. Una umri gani mwanangu?
Samahani, na miaka 31,
Muda sio mrefu utaingia kwenye hilo jambo.
lakini kwenye miaka hii kila biashara ninayoshika nikifanya ifanyiki, pesa hazikai, lakini nikinyanyuka nikitoka nikaenda kukaa kwenye biashara ya mtu, utaja umati wa Muhammad unapotoka sijui.
Ndiyo, kwa sababu ya nguvu ya pawa ya majini ulionayo, na wao wanachotaka kukuonyesha kwamba wewe una pawa ya kukusanya watu. Kwa hiyo muda ukifika, ukianza kazi ya kuhudumia jamii, umati utakaohudumia wewe mwenyewe pia utaukimbia. Maanake wewe una nguvu ya tiba, unahitaji tu msaada ili sasa wakuwezeshe kwanza uwe na uchumi. Mimi binafsi sipendi mtabibu au mganga ambaye hana pesa, maskini maskini, mimi sipendi.
Ukiwa na marohani wenye nguvu na uchumi kama wa kwako, mimi hupenda kuwasaidia kwa kuwapa mwongozo watu wa mfano wako, ili wewe kwanza wakuimarishe kiuchumi kabla ya kukuingiza katika tiba, kwa sababu utakapofanya tiba hali ya kuwa huna kitu utakuwa muongo muongo tu, ndio ile kupiga ramli la kuchonganisha watu ili mradi uachiwe hela kula, jambo ambalo mimi huwa silipendi, na nasema majini wanatakiwa wabadilike sasa, wawafanye wale wanaotaka kufanya nao kazi wawape uchumi mzuri na wanyoshe maisha yao.
Sawa ustazi, asante. Mimi natamani ukirudi nifike ofisini kwako, kwa sababu nilikuja mpaka hapo Sharif Shamba nyumba namba 3, nikaambiwa umesafiri uko Lubumbashi, nikachukua Hasad Udi.
Ndio Ndio.
Lakini sasa nilichukua boksi moja, naona kama sijaitendea haki kwa sababu nilikuwa nataka nioge nyudi 7 asubuhi, nyudi 7 jioni. Kwa hiyo inabidi nije niongeze mengine mawili. Ila nilitamani kama ukirudi nijue unarudi lini ili nije nipate na maelekezo. Saa nyingine unakuta siwatendei haki kwa sababu naambiwa tangu nilivyozaliwa mimi nililelewa na majini, story yangu ni ndefu sana.
Bila shaka nimeliona hilo mwanzo kabisa. Cha kufanya mwanangu, cha kufanya kwanza, chukua ile namba yangu ya 0748 800 400 uwe nayo. Nikimaliza kipindi 0748 800 400 kwenye WhatsApp.
0748.
Hiyo namba utanitafuta kwa WhatsApp, alafu nitakupa muongozo wa namna gani nitakuwa nimerudi, siku gani nitakuwa nimerudi, Mungu akipenda, au baada ya muda gani natarajia kurudi.
Sawa. Sawa.
Uwe unanikumbusha kumbusha. Mimi nina mambo mengi najisahau, naweza nikakusahau kukuambia narudi mwanangu. Wewe cha kufanya tu utanipigia, then mimi nitakapokuwa nimerudi tutapata muda, tutakutana, alafu nitaona na kusaidia wapi kuanzia hapo, ili uweze kubaki salama, lakini maisha yako pia yawe maisha bora. Lakini nakuhakikishia, ikiwa nguvu hii utaitumia vizuri, wewe ni mmoja kati ya watu wenye mafanikio makubwa duniani na utapata malipo makubwa akhera, kwa sababu kazi ya tiba unapata thawabu. Asikudanganye mtu, ukitibu kwa utaratibu anaotaka Mungu unapata thawabu na unalipwa na Mwenyezi Mungu.
Amina, thumma amina.
Asante mama, karibu.
Haya, asante. Ni hayo tu Shehe, asante.
Shukrani sana. 0710 800 400 ndio namba ya kupiga kwa wale ambao wangependa kuwasiliana nami hapa. Na leo tumekuwa tukifanya kipindi cha tafsiri za ndoto mchanganyiko, lakini nilipenda nitoe muda mkubwa na uwanja mpana wa kuwaomba watazamaji wetu leo mniulize tafsiri za ndoto mbalimbali ambazo mmekuwa mkiota. Mpenzi mtazamaji, nimesema kwamba kuna watu wanaota ndoto ya kuwa wanakula chakula. Ndoto hii watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa, hasa hapa Lubumbashi. Lubumbashi miongoni mwa watu ambao, au Kongo miongoni mwa watu ambao wamekusumbuliwa ndoto nyingi au kubwa, watu wamekuwa wakiota hii ya kuwa anakula vyakula. Na hapa ndoto hii imegawika katika makundi. Kundi la kwanza ni wale wanaota ndoto wanakula nyama, yani vyakula kwenye mfumo wa nyama. Inaweza kuwa samaki, inaweza kuwa nyama ya ng'ombe, inaweza kuwa nyama ya mbuzi, inaweza kuwa nyama pori, inaweza kuwa nyama ya mtu, inaweza kuwa nyama yoyote, lakini unaota ndoto unakula nyama. Hiyo kundi la kwanza. Kundi la pili ni wale wanaoota ndoto wanakula vyakula mchanganyiko, yani yuko kwenye sherehe anakula vyakula mchanganyiko, labda anakula wali kidogo, kuna pilau liko pale, pilau lina nyama ndani, pilau lina kuku, pilau lina maharage, lina njegere na kadhalika. Hilo ni kundi la pili. Kundi la tatu ni wale wanaokula vyakula lakini ni matunda. Labda mtu anakula apple, mtu anakula papai, mtu anakula ndizi, mtu anakula vyakula vya mtindo huo. Hilo vyakula ndoto ya kula imegawika katika makundi hayo. Lakini kuna ile ndoto unaota unakula mwenyewe, kwamba uko kwenye shughuli wewe mwenyewe ndio unakula.
Na kuna nyingine ni ile ndoto ambayo unalishwa. Unaona kuna tofauti hapo. Kuna ndoto unakula na kuna ndoto unalishwa. Hizi na pia ni ndoto mbili tofauti. Tutakwenda kufasiri kipengele hiki cha ndoto ya kula chakula kwa upana ili mtazamaji wangu upate kujua nini maana ya ndoto hizi. Lakini tuna mtazamaji hapa hewani, wacha tumpe haki ya kumsikiliza msikilizaji wetu na mtazamaji wetu hewani. Hello.
Halo.
Habari yako mama?
Salama, na kwako?
Salama. Tunaongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Moshi.
Asante. Uko nasi katika kipindi cha tafsiri za ndoto?
Na
Naam.
Ndiyo.
Karibu tuisikilize ndoto yako.
Aya, mimi yani naota kwamba nakuwa na mtoto, yani hiyo ndoto inajirudia sana kwamba naota na mtoto mdogo au nimejifungua mtoto.
Na wakati hauko mjamzito.
Sina ujauzito, ila ni mtu ambaye natafuta mtoto kwa muda mrefu, alafu mwanangu ashafariki kitambo.
Kuna wakati unahisi tumbo linacheza kama una mimba?
Na nahisi kama tu ni chango, sijui inakuwa ni yani kuna muda linakuja afu linapotea, yani kama kuna kitu kinapita kwenye tumbo.
Wewe mamangu umesibiwa na jini ashku, wewe umesibiwa na jini mahaba. Shida yako kubwa ni jini mahaba, na huyo ndio anayekuzuia uzazi. Hata hiyo hali kama chango na unahisi kama kuna kitu kinapita katika tumbo, hiyo ni mimba ya kijini. Maana yake wewe una shetani, una jini ambaye ameshakupa mimba na umezaa naye. Kwa hiyo wewe unahitaji msaada mkubwa na wa haraka, otherwise unaweza ukafa bila ya kupata mtoto. Kwa hiyo tafuta mtu mwenye uwezo mkubwa wa kupambana na majini mahaba.
Kwa hiyo hapo nifanyaje?
Unasema?
Nasema hapo nahitaji msaada gani?
Unahitaji kuwa na mtaalamu mwenye uwezo mkubwa wa kutibu jini mahaba. Na yasema haya kwa sababu kuna majini watano ndio majini wakorofi zaidi, na hao sio kila mganga anaweza kuwaondoa katika mwili wako, kwa sababu ni moja kati ya majini waliokula viapo kuharibu maisha ya watu. Wa kwanza jini cheketu, yani jini wa kichawi. Huyu huwa hakubali kutoka kwenye mwili wa mtu, na akilazimishwa huwa anaweza kuua jini cheketu. Wa pili anayesumbua watu sana na ni mmoja kati ya majini wabaya sana katika maisha ya wanadamu ni mzimu, jini mzimu, yani jini wa asili wa mzimu. Haya majini mara nyingi huwa hayakubali kutoka, na ukilazimisha yanaweza kukuletea madhara. La tatu ni majini wa uganga. Majini wa uganga pia ni moja kati ya majini ambao ni wakorofi na huwa hawataki kutoka katika mwili wa mwanadamu, na ukilazimisha watoke kwa njia isiyo sahihi unaweza kumuua yule anayetakiwa kutoka au kutolewa huyo jini. Wanne ni jini mahaba, jini wa mapenzi, jini ashku. Jini huyu naye anapomwingia mwanadamu au anapokuwa karibu na mwanadamu huwa hakubali kutoka kwenye mwili wa mwanadamu kirahisi, na ukilazimisha jini huyu anaweza kuleta maafa katika mwili wa mwanadamu na anaweza kusababisha mwanadamu akafa, kwa sababu hawa ni majini wachafu. Na jini watano ni jini aliyetumwa kwa lengo la kuua akawa kapewa damu. Jini watano ni jini aliyetumwa kwenda kuua mwanadamu na akawa amepewa zawadi ya damu. Jini huyu huwa hakubali kutoka, na ukilazimisha unaweza kumpoteza mgonjwa. Sasa wewe uko katika hilo kundi la hao majini watano wakorofi zaidi. Mimi ushauri wangu, tafuta mtu mwenye taaluma nzuri akusaidie kumtoa na akusaidie kumzuia asirudi tena, ili maisha yako yaweze kwenda, kwa sababu unaweza kujikuta kila kitu katika maisha yako kinaparaganyika kwa sababu ya kuwa na jini huyu mchafu.
Sawa.
Karibu sana mamangu.
Aya, asante.
Asante. Namba ya kupiga ni 0710800400 ama alama ya kujumlisha 255 710 800 400. Utakuwa nasi live hapa na tunaweza tukapata fursa ya kuisikiliza ndoto yako, nasi tutakupa tafsiri ikiwa Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Msikilizaji na mtazamaji wetu hewani, hello.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Brother, karibu. Napiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Naitwa Pandu Baraka Vuai, napiga simu kutoka Dar es Salaam.
Karibu sana kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Karibu hapa kwenye kipindi cha tafsiri za ndoto, tukiwa hapa Lebata Gulf Lebata katika mji wa Lubumbashi. Karibu, tunakusikiliza.
Asante sana mwalimu, mimi nina ndoto mbili ambazo zinakuwa zinajirudia mara kwa mara.
Ndio,
Ndoto ya kwanza akuwa naota baba yangu mzazi. Baba yangu mzazi kwanza ameshafariki, lakini nakuwa naota mara kwa mara kwamba baba yangu anakuja nyumbani na anakuwa anaumwa.
ndio, ndio.
Sasa ninapokuwa namchukua nampeleka kwenye matibabu, sifiki naye kwenye sehemu ya matibabu, naamka. Ni hivyo, inakuwa inajirudia mara kwa mara.
Ndoto hii inaashiria mzazi wako anahitaji nyongeza ya thawabu katika kabri yake, ana upungufu wa amali katika kabri yake. Muongezee awe miongoni mwa waja wema, na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake atamsamehe madhambi yake na kumtia peponi. Cha kufanya, ongeza ibada, kwa maana ya wewe mwenyewe kufanya ibada, lakini mfanyie sadakatul jalia, mtengenezee sadaka yenye kuendelea, mfanyie ibada itakayomletea malipo makubwa. Mfano, unaweza kupanga kwenda umra kwa ajili ya mzazi wako. Umra ni dola 1500 tu ya Marekani. Kama unaweza kumiliki hiyo pesa kama milioni 4 na kidogo hivi, nenda kamfanyie umra mzazi wako. Biidhnillahi, itakuwa ibada kubwa itakayompelekea kheri. Au pesa hiyo hiyo mchimbie kisima, tafuta kisima, chimba kisima, kitoe maji yake bure, thawabu weka kwa ajili ya mzazi wako. Au pesa hiyo hiyo jenga sehemu ya madrasa, jenga sehemu ya msikiti, nenda kasaidie kujenga katika kituo cha watoto yatima, au tengeneza thawabu kwa kuwapatia majuzuu na misahafu na amali na msaada mwingine ambao ukiutoa hautakatika kwa haraka, utaendelea kuwa endelevu msaada ule na utafanya thawabu zake ziende kwa mzazi wako. Hiyo itakuwa njia nzuri ya kumsaidia mzazi wako kuitengeneza kabri yake. Sawa brother?
Naam, nimeelewa. Inshallah, nashukuru.
Naam.
Aya, ndoto ya pili ambayo inakuwa inajirudia nayo, hiyo ni mara kwa mara, na hiyo ilitokea tokea zamani sana, kama miaka 7 mpaka 8 hivi sasa inakuwa inajirudia. Ndoto hiyo inakuwa nipo katika shughuli zangu za kawaida za kutafuta riziki, lakini muda si muda nakuwa najikuta tu kwamba natembea kwa miguu, alafu najikuta niko juu na paa, ni kama ndege vile wanakuwa wanaruka, nakuwa nakwenda angani, alafu natua chini, alafu naweza nikakaa tena nikajikuta tena niko zangu hewani natembea, yani napaa kama ndege, lakini baadaye nikiamka inakuwa sielewi sasa ilikuwa kitu gani.
Kwa kawaida kama unaota ndoto unapaa angani bila ya kuruka, tafsiri yake ni kwamba wewe una rohani mwenye mbawa ambaye anakuwezesha au anaweza kukuwezesha kukufikisha katika hatua mbali ya mafanikio. Hii ni dalili ya kuwa wewe ni miongoni mwa watu wenye nyota ya mafanikio na unaweza kuruka mbali katika uchumi na ukafikia mafanikio. Ila nilichojifunza katika ndoto hii inaashiria wewe una vifungo, una uadui, una maadui ambao wanapunguza kasi yako ya maendeleo, na hawa wanaweza kuwa minal jinnati wan nas, wanaweza kuwa majini au binadamu, lakini wewe una nyota ya mafanikio. Inshallah ukipata mtu wa kukusaidia kuifungua nyota yako na kukuonyesha njia, wallahi utaishi maisha ya furaha na utakuwa msaada mkubwa kwa jamii
Nashukuru sana. Sasa vipi, naweza nikakuona labda ukaweza ukanisaidia?
biidhnillahi, lakini tutawasiliana baada ya kipindi.
Insha Allah. Kwa hiyo baada ya kipindi nikupigie.
Ndio.
Sijui itakuwa ni saa ngapi kipindi chako kitaisha.
We subiri, angalia kipindi, ukifika mwisho nipigie. Tuna msikilizaji mwingine hewani hapa na amekaa muda mrefu kwenye line. Hello.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam mama, karibu.
Asante, naitwa Fatma, nipo Kibaha.
Ndiyo mama, habari ya Kibaha?
Salama. Mimi na miaka karibuni ya 7 mpaka 8 nilikuwa naweza nikalala hivi nikaota toka nje asubuhi kwenye mama na mamangu alikuwa anapenda sana kupanda maua, utakuta hela. Kweli kile kitu naenda nakikuta, nakuta hela, nachukua. Naweza nikakaa hivi nikaota labda ile ndoto ya hela ikawa sasa naonekana kama naonyeshwa kama napata hela, au naenda shuleni daftari nikifunua hivi kwa saa kwanza ya pili mwalimu leo naenda kuandika naweza ngakuta hela. Ikawa naenda nakuta, nikaa nikiota labda nimeenda kuna mtu anaumwa, kweli kile kitu kinakuja, yule mtu na utakuja kusikia anaumwa. Ikaja ile ndoto ikakata nilivyoolewa, zile ndoto za kukuta hela za kunini. Nikaenda ukweni na mume wangu kwao. Babake mzazi akamwambia ukimwacha, maana babake alikuwa ni mganga kienyeji. Ndio mume wangu wa kwanza akamwambia ukimwacha huyu mwanamke katika maisha yako utakuwa masikini zaidi ya masikini. Kawa na kujijua natembelea nyota ya huyu mwanamke. Basi tumeenda ndani ya miaka 9 mimi na yule mwanaume tukaja tukaachana. Alifilisika, alifilisika, akafilisika na tena. Yaani alikuwa anafikia hatua tamani hata nguo yake achane auze. Nikaja nikaishi tena na mwanaume mwingine ni askari. Ile siku mimi na yeye namwambia tuachane, yule baba ikaja, yani ile siku mimi nabeba vitu anapigiwa simu na yani kuna wakubwa zake. Kuanzia kesho mpaka saa 4 alipoti mkoani Tanga vijijini ndani ndani. Mwisho wa siku ananiona kama labda mimi ndo mbaya ama mimi ni nini. Sasa kuna ndoto ambayo nayo inajirudia. Mara nyingi naota nipo kwenye nyumba, yani nyumba kubwa imemiliki dhahabu, yani ile nyumba mataa ni dhahabu, watu wanavaa nao nguo nyeupe, kuna dhahabu nyingi, yani mamali mamali mengi, yani naota nipo kwenye ile nyumba. Naenda inaweza ikakaa ndani ya mwezi, lakini ikaja ile ndoto ikakata, ikakaa tena mwezi, inakuja ile ndoto inajirudia, na naota nipo kwenye ile nyumba, kwenye ile nyumba naota tena niko mule mule kwenye ile nyumba nafanya, yani mimi nina kama nahudumiwa, yani nakuwa hivyo nakuwa hivyo. Sasa imeendaenda, mwisho wa siku naogopa, yani kama ile unaogopa, yani kama kile kitu, yani au unaweza ukalala hivi ukahisi mtu anakuja dirishani anachungulia, ukifungua macho kweli yule mtu unamuona. Na mara nyingi unaota yani napaa nipo kwenye milima mikubwa, kwenye ile milima nasimama juu, afu kuna mwanga unaniwakia, yani ule mwanga unaniwakia, ule mwanga ule wa yani kama ile jua linawaka linaniwakia. Ndio ndoto nazoziona mimi.
Umesema unaita nani mama?
Naitwa Fatma
Fatuma, una umri gani?
na miaka 39.
39. Sasa mwanangu, nisikilize vizuri. Fatma, wewe una ukoo wa marohani, na mimi nimewahi kuambia watu huko nyuma kwamba jini anaweza kukupa pesa, watu wakawa wanasema haiwezekani hiyo, lakini wewe Fatuma unakuwa shahidi namba moja. Unalala usiku, unaota ndoto, nenda bustanini, asubuhi ukienda unakuta nini?
Hela.
Na zile pesa zilikuwa noti ama sarafu?
Yaani mara nyingi nakutana na noti kipindi kile cha 200, nasoma 200 ile ya karatasi, ama naweza nikakuta ile 500 ya karatasi ile nyembamba, ama naweza nikaja nikakuta yani nilivyokuwa sasa nimezaa, yani naweza nikaa mume wangu kaenda kazini hana hela, maisha magumu, nikashika pochi nikakuta 10,000, 20,000. Yani hivyo, yani mazingira ni kama ile mazingira magumu. Naweza nikaingia kwenye pochi nikakuta hela.
Sasa hizo pesa walikuwa wanakupa majini, na hao majini bado wapo, na hao majini bado wanahitaji kufanya kazi na wewe.
Hawa majini inawezekana kabisa wanatamani siku moja usaidie watu katika jamii, lakini hawa majini wamekupanga we kuwa ni mmoja kati ya marikia na mfalme, marikia katika wanawake ambao wanatakiwa wakutumie na watu wakutumikie. Mfano wa lile jumba la dhahabu uliloliota katika ndoto, hayo ndiyo maisha ya mfano unatakiwa kuishi katika dunia. Lakini shida yako mpaka hapo ulipofika, bado hujapata mume sahihi anayefanana na matakwa ya aina ya majini ulionao. Mnapokosana ni hapo tu, yaani bado ulikuwa hujapata mume sahihi. Na hii sio kwako tu, hata mwanamke akiwa na marohani wakubwa akipata mume sio sahihi, basi ndoa hiyo haitaendelea. Utabakizwa tu kwenye ndoa kwa sababu wanatamani upate tendo la ndoa bila ya kuzini. Wanataka upate uishi katika tendo la ndoa kwa furaha, kwa sababu wewe ni binadamu na una haja za kimwili. Lakini mume anayepaswa kuishi na wewe anatakiwa mume ambaye atatambua thamani ya uwepo wao na atakuwa msaada kwako wewe kufanya ambacho unatakiwa ufanye. Na akipatikana huyo mume wa aina hiyo, wewe safari yako ya maisha nzuri itaanzia pale na uchumi wako utabadilika. Lakini lazima upate mtu wa kukuongoza kwanza kwenye ibada. Yaani wewe unahitaji mume ambaye anakuongoza kwenye ibada. Na ukijitazama vizuri, ukiacha ibada kuna vitu vinaharibika. Ukweli uongo?
Kweli.
Hilo ndo ukweli ulivyo. Kwa hiyo jitahidi kumuomba sana.
Alafu na kingine Shehe, kwenye umri wa miaka 25 nilikuwa najifunza saluni Buguruni. Nilipokuwa najifunza saluni Buguruni, nikaa nipo kwenye foleni ya mstari wa kuchukua kutoa hela, nitoe hela ili nifanye nini, nipate nauli. Akaja mkaka nyuma yangu, ni mzuri, mtanashati. Yule mkaka akaniambiaje, umekaa hapo na panga foleni, kipindi kile wakaa bado sio wengi wengi, umepanga foleni ya wakaa upate hela afu na 2000 kwenye simu yako, na kweli nilikuwa na 2000. Akaniambia hebu kaa pembeni nitakupa hela. Kweli mimi nikakaa pembeni, yule mkaka na alipotoka akanipa shilingi 25,000. Akaniambia utafanya nauli. Nikapanda gari nikaenda. Kule nilipoenda nikaa nimekaa ndani ya mpaka mida ya saa 9 kasoro hivi. Yule mkaka akapita pale pale katikati ya ile ofisi. Alipopita akaja akaniambia, hey, kumbe unaishi hapa, unakaa hapa, unafanya biashara hapa? Nikamwambia eh. Mimi nilikuwa natoka kwenye mishemishe zangu, nilikuwa na ifi yangu kipindi hicho. Nilikuwa kwenye mishemishe zangu, nikamwambia sawa, akampa ifi yangu 10,000. Basi nikaa nimerudi. Kesho yake yule kaka akapita. Tukaa kama marafiki, akaniomba mahusiano yule kaka. Alivyoniomba mahusiano, mimi na yule kaka tukaa tumeenda, siku akaniambia njoo tukutane nini leo. Sio Buguruni, akaniambia tukutane kituo kipya Gongo la Mboto. Nikaenda. Aliponipeleka ni mbali, ni mbali. Ila kile kitendo naenda kuoga narudi, ananiambia wewe kwa nini muongo? Nikamwambia mimi sio muongo, wewe unaitwa Fatma, mama yako anaitwa fulani, mnakaa Kisiju. Kipindi hicho nyumbani kwetu ni Kisiju, umeolewa na mume na una mtoto mmoja, unaishi kwako. Nikamwambia kumbe ulikuwa unajua unanifuatilia nini? Sasa mimi nikawa nimejibu kiukali. Akawa akijigusa kwenye utosi yule kaka anarefuka. Akijigusa anarefuka. Akijigusa anarefuka, alirefuka mpaka kile kitanda kikawa kimefika mwisho. Nikamwambia basi sawa, mimi nishakujua wewe nani. Naomba nifanye nikanunue soda maana nishahisi pressure. Nikanunue soda ili nirudi, nikirudi tutaongea vizuri, niwaambie ukweli wangu vizuri. Kweli yule kaka akatoka hapo, mimi nikavaa zile nguo, nilipomaliza sasa nataka kuchukua zile pochi, akaniambia kwa nini unabeba pochi lote na hela? Nikamwambia hapana, basi natoa hizi. Nikatoa hela ile, nikatoa ili nipate nauli tu niondoke. Ila ninapotembea ile njia ninayotembea nikakutana tena na mpaka mwingine mrefu, huyo mweusi, akaniangalia akacheka. Nafika kwa wifi yangu, ile pochi yangu niloacha kule weaving nimeletewa kule kwa wifi yangu. Alivyoniletea akaniambia, sasa mbona umeacha vitu umemkimbia mwenzio? Nikamwambia wewe, sikumhadisia wifi yangu kilichotokea, nimekuja kuhadisia juzi nyumbani. Akaniambia we, nikamwambia achana na hicho kitu, mimi sitakuja siku mbili hizi, nikaa nauza mandazi nje. Siku ya kwanza natoa mandazi nje, wa kwanza kuja kununua yeye nyumbani kwangu, mume wangu yuko nyuma kasimama, mimi natoa beseni la mandazi, yeye ndo anakuja ananunua mandazi nyumbani kwangu. Akanunua mandazi matano, akaniambia kesho pika mandazi kilo 6 Atatoka zaidi ya hapo. Akanunua, nikaunuza mandazi hajakata dakika 5 akaisha. Kesho nikapika kilo 6 ameisha jikoni. Akaja tena kesho yake akanunua hiyo wa kwanza, nikaja nikapika kilo 10 akaisha jikoni. Siku ya tatu nimelala, akaniambia mwanaume wako anakuchiti, riziki zangu mimi naondoka nazo. Mwanaume wako anakuchiti na utapata ugonjwa, jitahidi sana. Kweli mimi katika maisha hayo mimi nikakaa nikiwa nimelala na watu eti nimeparalyze kutoka kiunoni kushuka chini. Nikawa nimpigia simu ile rafiki yangu, nilipompigia simu rafiki yangu akaniambiaje, ngoja nimpigie mama Tanga. Mama yake akaniambia no, kuua mumeo, kuna mwanamke anatembea naye yuko hivi yuko hivi. Na kweli ninapokuja kumkuta yule mke mwenzangu ndivyo jinsi alivyo. Nililetewaga tu dawa nikapona hivyo, ila niliaguliwa sana usiku.
Fatuma, nimekwambia una kitu kikubwa. Hajaondoka yule, bado yupo, wala ile kundi halijaondoka, bado lipo, lakini unahitaji mtu sahihi wa kukusaidia. Epuka pia kwenda kwa waganga washirikina na watu wenye njaa, kwa sababu watataka kumchukua huyo kiumbe, na hiyo itakuletea madhara ya kukuuguza, japo hawawezi kumchukua. Tafuta mtu sahihi, upate huduma sahihi, utafurahia maisha. Nimefurahi sana Fatuma kwa stori yako hii, kwa sababu inasaidia watu wengi kujua kwamba kumbe majini wapo na yako maisha yanaendelea baina ya majini na binadamu. Nikwambie tu Fatuma, ulitembea na jini, umekuwa na jini katika maisha yako ya mahusiano kwa muda mrefu na amekusaidia vingi, ila aina ya mume au waume umekuwa nao ndio chanzo. Wewe unahitaji mume ambaye atajistiri na juu ya swala zima la kukutokea nje ya ndoa au kukuendea kinyume. Hicho tu ndio ulichokosa. Ukipata hicho utanikumbuka mama.
Asadi nimenunua, na kuna siku ulisema tununue ile yale maji nini vile vinaitwa nini vile vidogo?
Mau mubaraka, mau mushammas.
Vile miski nyeupe na miski nyekundu, nikanunua nikachanganya na kitunguu swaumu, nikachanganya na magadi na ndimu, natumia na kivumbasi natumia nayo.
Basi pata tiba kamili. Njoo ofisini Lala Bungoni ukipenda, tutakuhudumia pale.
Napajua nishakuja kuchukua udi, ila ukija nitakuja tena.
Karibu sana. Karibu sana mamangu.
Mashallah.
Asante, shukrani. Naam, watazamaji wetu wa Islaah TV, huyo ni dada Fatima anapiga simu kutoka Kibaha Pwani, na amejaribu kutuelezea historia yake ya kweli katika maisha yake alipoanzisha mahusiano na jini. Kabla ya hapo majini walikuwa wakimpa fedha, yani yeye walikuwa wakimpa fedha mara kwa mara. Kwa hiyo wale ambao wanasema jini hawezi kutoa pesa, hakuna hiyo kitu, ushirikina. Huyo Fatuma ameeleza leo. Mwenyezi Mungu anazidi kubainisha haki na watu wanazidi kujifunza. Msikilizaji hewani, hello.
Halo, asalamu alaikum.
Wa salam mamangu, habari za leo?
Salama sijui.
Salama, ongeza sauti kidogo mama. Unaitwa nani? Napiga simu kutoka wapi?
Mimi natokea Zanzibar,
Zanzibar. Habari ya Zanzibar, unaitwa nani?
naitwa Hamida.
Karibu mamangu.
Asante. Mimi nimekuwa naota ndoto mchanganyiko mchanganyiko.
Naomba moja au mbili tu kwa sababu ya muda.
Haya, ndoto ambazo zimenitokea siku mbili hizi, juzi, jana, leo, na kwa ndoto moja ni kama naenda airport, lakini airport ni kama nasindikizwa mimi na safari, niko na mama yangu na kakaangu, lakini kabla sijaingia ndani, wakati tunaagana ikanyesha kama mvua inataka mvua ni ndo inanyesha. Kwa hiyo ikawa namwambia mama, haya tuna namwaga sasa, kama zile pasipoti zangu ticket ni alikuwa kama amenishikia mama, nikawa namwambia haya mama, mvua hiyo, kwa hivyo naomba passport na hizo ticket niweze kuwahi ndege isije ikaniacha. Katika mazingira hayo, ikawa mamangu kama akanitolea ukali, akasema hizo passport mimi sina. Nikamwambia mama, mimi nimekupa hivyo vitu, sasa unasemaje hauna? Nitaachwa na ndege. Ikawa nilivyotoka hapo, nikawa nimekaa chini sana nalia.
Kakaangu akaja akawa ananibembeleza, usilie, labda angalia kwenye mikoba yako, huenda vitu vyako ukaonavyo mwenyewe. Kweli wakati kama naangalia ni kweli kama ile tiketi nayo mimi, nikashtuka. Na ndoto nyingine iliyofuata,
Tuanze na hiyo kwanza, tuanze na hiyo. Ndoto hiyo inaashiria kwamba katika safari yako ya maisha una safari ya maisha ya mafanikio, lakini ina vikwazo.
ndio, ndio,
Una mafanikio katika safari yako ya maisha isipokuwa una vikwazo.
vikwazo.
Ima kuna hasadi, ama kuna sihiri zinakusumbua, ama kuna majini wachafu au mizimu mibaya inafunga safari yako ya mafanikio. Lakini una safari nzuri ya mafanikio, kwa maana utakuwa na mafanikio makubwa katika maisha yako ya uhai wa kidunia, ila hayo mafanikio makubwa yana vikwazo.
Inshallah.
Kwa hiyo utafute mtu ambaye atakusaidia kuvifungua hivyo vikwazo ili ufanikiwe katika hiyo hatua. Ndoto yako inaashiria kwamba kuna mahali pa mafanikio unatakiwa upafikie, lakini bahati mbaya una uadui au vizuizi vinavyokufanya uchelewe kuyafikia mafanikio. Ukitumia nafasi hiyo vizuri utafanikiwa inshallah.
Nilikuwa ninahitaji msaada maana yani hii wiki nzima nipo tu, yani baada ya kuota hizo ndoto nikawa nikiingia TikTok naona tu mawaidha yako na kufuatilia, na hivi kabla sijalala ndo nikaona uko live, ndo nikawa nakusikiliza.
Basi mama, naomba unipigie simu ile 0748 800 400 baada ya kipindi kama hautakuwa hujalala au kesho asubuhi.
Ndio. Haya, inshallah.
Karibu mama.
Kwa WhatsApp ama kawaida?
Kwa WhatsApp, kwa sababu niko nje ya Tanzania, kwa WhatsApp.
Haya, inshallah. Shukran.
Asante. 0748 amini 0710 800 400 ndio namba ya kupiga hivi sasa. Tuna msikilizaji hewani. Msikilizaji wetu, hello.
Halo, jambo dokta.
Habari za leo?
Salama.
Karibu, tunakusikiliza. Uko nasi kwenye kipindi cha tafsiri za ndoto.
Ndio, lakini naitia hapa Kongo, niko muji ya Kolwezi.
Upo Kongo, Kolwezi. Karibu sana, karibu sana ndugu yetu.
Ndio, nitamipikia mo privé me nata kuuliza nani mafuta ya asali nani makuta ya hapa petu Kongo ni combien?
Hebu uliza vizuri, sijaelewa.
Mafuta ya asali,
Hasadi gani?
asali ile unakuwa na husisha kwa makuta ya hapa Kongo inakuwa ni ngapi?
Inakuwa $20.
Dola 20 ile ni ya Kongo kwa makuta ya Kongo.
$20 ya Marekani tunauza kwa udi wa Hasadi Gadi box moja.
Mzuri, tulipikia asubuhi.
Karibu sana. Utatupigia kwenye ile namba ya Kongo 098 46 45 690.
Kwa namba ile ya Kongo napika sana, abachukui telefone hapa, ashafunga telefone.
Sasa hivi usiku anakuwa amefunga yule msaidizi wetu, kikweli tunampa ruksa ya kupumzika, lakini kesho piga saa 1 asubuhi. Usipopata utanirudia mimi kwenye namba hii, nitakupokelea na nitakupa mwongozo.
Merci.
Merci beaucoup. 0710 800 400 ndio namba ya kupiga ili kupata kueleza ndoto yako. Na niseme tu tuna kama dakika 3 tutakuwa tumemaliza kipindi chetu na kukifunga. Msikilizaji hewani, hello.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam brother, habari ya usiku?
Salama, naitwa Juma na nipo Dar es Salaam.
Karibu sana bwana Juma kutoka Dar es Salaam.
Sasa mimi na ndoto zangu labda nikuhusianishe, yani kama zinafanana tatu. Ya kwanza nikalala nikaota mtu ana, yani nasikia adhana inaaziniwa. Ehe, afu kesho yake nikakaa kama siku mbili tatu, hiyo ilikuwa imepita muda muda kidogo, nikaja nikaota.
Ukaja ukaota? Hello?
Halo, ametoweka hewani. Halo, kumekuwa na shida network kidogo. Msikilizaji mwingine yuko hapa. Hello,
Halo.
habari mama?
Salama, asalamu alaikum.
Wa salamu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mtumwa Ali, napiga simu kutoka Dodoma.
Karibu mama.
Samahani, yaani kuna mimi nimeota ndoto kama mara tatu hivi, natakiwa kuja kwako unisomee, lakini kila nikitafuta pesa yani ya kuja kwako inakuwa ngumu.
Ndio. Unaishi wapi?
Dodoma.
Haya, nikuombe jambo.
Sawa.
Kuanzia tarehe 1, 2 ya mwezi ujao endelea kunitafuta kwenye laini yangu ile ya simu ya 0748800400. Natarajia nitakuwa Tanzania. Utapata utaratibu, nitakuelekeza cha kufanya, utapata nauli na utakuja na dua tutafanya inshallah.
Sawa, asante.
Hao maruhani wako wanatamani kufanyiwa dua ofisini kwangu, ni hali ya kawaida.
Okay, alafu kuna kitu niliota sasa, sijui mimi kila ndoto nikiota inatimia. Nikiota naumwa kweli, kesho asubuhi nitaamka naumwa. Lakini pia niliota kuna kijana ambaye ameenda nyumbani kwetu anataka kunioa. Sasa sijui ni kweli ama la.
Inshallah utaolewa muda sio mrefu. Njoo tu tufanye dua.
Ah, sawa.
Atakuja na atakuoa.
Aya, usiku mwema. Ah, usiku mwema.
Asante mamangu, karibu sana.
Asante.
0748800400 namba ya mwisho hiyo.
Salamu alaikum.
Wa salam. Hello.
Hali vipi za huko?
Salama, uko nasi kwenye kipindi cha tafsiri za ndoto.
Hali vipi?
Ndoto yako moja tafadhali, kwa haraka, muda umekwenda.
Ndoto yangu mimi nimeota, yani nimelala nikaota jua linanimulika afu imeandikwa jina la Mungu.
Una majini, una maruhani. Nipigie simu baada ya kipindi, nitakupa mwongozo. Una maruhani, sawa?
Inshallah.
Haya, asante. Simu ya mwisho 0710800400. Msikilizaji hewani wa mwisho, halo.
Halo, Dokta,
Nimeona nifunge na wewe ndugu yetu kutoka Kongo. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Kwa jina naitwa Momisho, natoka hapo Kolwezi.
Unatoka Kolwezi.
Ndiyo.
Mashallah, watu wa Kolwezi mnatuunga mkono sana eh? Karibu.
Dokta, mimi nafanya biashara ila nililota ndoto moja kama hivyo, narudia shuleni na hiyo shule nimeshaisha, narudia shuleni, naanza kupenda tena masomo, narudia shuleni
Kama wewe ni mfanyabiashara na umeota ndoto unarudia shule kusoma,
ndiyo, na kisha hiyo ndoto imerudia kama mara mbili hivyo. Kisha hiyo ndoto na biashara zangu imeharibika na pesa zaidi,
hiyo ndoto inaashiria unakwenda kuwa maskini, unafilisika. Kwa hiyo
ndiyo, na kazi haziendi dokta, na vitu vyote nilipenda katika duka zangu za kuuza na hivi nakwambia na pia na kazi, yaani vitu vimeharibika mno dokta, na sina kuuliza maswali sipati jibu, ila Mwenyezi Mungu inshallah napata namba yako kwenye WhatsApp, kwenye TikTok, ndio kwa maana nakupitia dokta, ila upate kunitofautia na nijue jinsi gani ya kupita pesa zangu na kuanza kazi na vizuri kupata pesa zaidi.
basi utanipigia simu baada ya kipindi brother, tuzungumze. Mimi niko hapa Golf Lebata Lubumbashi. Kama unaweza kuja hapa ili uanze msaada wa haraka, njoo tuonane na inshallah utarudi katika fomu yako. Una uadui unakusumbua, kuna vifungo vimekupata na kuna watu au majini wanakurudisha nyuma kiuchumi kwa kukuharibia maisha yako kwa kufanyia hasadi ama uchawi. Lakini inshallah tutamlilia Mwenyezi Mungu na utarudi sawa.
Nakuja hapo ni siku za kwanza juma ambao tunayoanza nakuja, tutakuwa pale dokta, ila nipate mafanikio zaidi.
Karibu. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana ndugu zangu mnaonisikiliza na kunitazama, naomba niwaambie mfano wa mtu huyu, ndugu yetu huyu kutoka Kolwezi, ameanza biashara, uchumi ukapanda, maisha yakawa mazuri, alafu anaota ndoto anarudi shule.
Asante sana.
Akiota ndoto anarudi shule, uchumi unashuka, anaporomoka kiuchumi, biashara zinaharibika, duka lile linaharibika, hali yake ya uchumi inaharibika. Wako wengi watu wa mfano wa ndugu yangu huyu. Nataka nikupe mfano, nataka nikupe njia na nikueleze miongoni mwa tiba ambazo zinaweza kuondoa tatizo hili. Tafiti ya kitaalamu ya matibabu inaonyesha kwamba unaweza ukatembea porini ukakuta mti ambao ulikatwa kwa lengo la kuuangusha. Labda mtu alikuwa anataka kutoa mbao, labda mtu alitaka kukata majengo ya kujengea, labda mtu alitaka kutumia kwa matumizi yoyote, lakini aliukata mti. Ule mti ukawa ulipoanguka baada ya matumizi, yani lile gogo la juu alilolitaka akafanyia matumizi na kila kitu kikaenda anavyokitaka, lile shina lililobaki chini ya ardhi baada ya mvua kunyesha likachipua tena, likatengeneza matawi mengi na mti ukarudi kuwa mbichi. Maisha yakawa yanaendelea na mti unakuwa. Nataka nikuambie kipenzi changu, mtazamaji wangu, hiki ni moja ya kizimba kikubwa ambacho kinaweza kumrudisha mtu ambaye alifilisika na akawa na mali akafilisika, kumrudisha tena katika uchumi wake. Tunachofanya katika mti huu, tutachukua mizizi yake, tutachukua magome yake na tutachukua majani yake. Lakini vitu hivi havichukuliwi kama unachuma mboga. Upo utaratibu wa kwenda kuomba kwenye wale wafalme wanaomiliki ule mti ambao wameweza kuuhuisha upya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu uwe mbichi baada ya kufa. Mara nyingi mti huu unakuwa ni makao ya kiumbe au viumbe wanaishi pale. Unapokwenda kuomba kwa utaratibu, ukachimba hivi vitu ukavipata, viko vitu ambavyo vinachanganywa navyo kwa pamoja. Baada ya kusagwa, inapatikana dawa ya unga ambayo ukiitumia kuoga, ukaitumia kuchoma, ukafanyiwa na dua za kufungua na kuondoa vitu vibaya, katika kipindi kifupi kabisa biashara zako zitarudi na kustawi upya, hata kama ulifilisika ukaanza moja, biidhnillahi kila kitu kitarudi sawa. Naomba nikuambie, utaratibu wa matibabu upo, miti na dawa za kumaliza matatizo yapo. Ugumu ni kumpata mtu sahihi anayejua tiba sahihi na mwenye moyo msafi wa kukusaidia. Ikiwa itakupendeza kuwasiliana nasi ili upate huduma zangu, tupigie 0710 400 200 kwa namba za Tanzania au alama ya kujumlisha 255 710 400 200. Kwa hapa Kongo unaweza kutupigia alama ya kujumlisha 243 98 46 45 690 au 098 46 45 690. Ukipenda kunipigia mwenyewe nipigie 0748 800 400. Namba yangu ya mkononi yangu mwenyewe 0748 800 400. Ukipiga namba hizi utapata mawasiliano nami. Kipindi cha leo kilikuwa kizuri sana, watu wamejifunza vitu vingi, na saizi naona ndo watu sasa wamehemka kwenye simu, simu zinaendelea. Tuombe Mungu kama kesho umeme utaendelea kuwepo jioni, basi tutakuwa tena hapa na kipindi cha tafsiri za ndoto, na tutatoa nafasi kwa watu wengi zaidi, na tunaweza kwenda mpaka saa 5 za Kongo ambazo ni sawa na saa 6 za Tanzania, ili watu wapate kujifunza mengi. Na ikiwa kesho hakutakuwa na umeme jioni, basi tutakuwa na live kesho kutwa biidhnillahi karim. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.